After hiyo, kama ni rumba, basi tumeamua tupige na rumba, lazima kuwe na kitu inaitwa shakers. Tuliamua tupige shakers. Shakers zikawa zina sound hivi. Tukaunganisha zote, shakers ndo hii hapa. Hiyo ndo shakers, eh? Shakers. So after kuunganisha shakers, ukiziunganisha sasa zote zinatoa mlio fulani. Alafu tukaja tukapiga kitu kama inakaa hivi. Heights, eh? Heights ndo hizo, eh? Sawa. So nikachanganya heights na shakers. So heights nikaipan huku, shakers nikaipan huku. But sio sana, kadogo kadogo, nikapan kadogo kadogo, eh. So zote zikawa zina sound hivi zote mbili. So unasikia inalilia huku, inalilia huku. So after hapo nikaja nikaweka kitu inalia hivi, eh. Nasikia yako? Au kama kabele. Hiyo itakuwa inalia na kick. Iliunganisha na kick, eh, ikawa na ukiunganisha na kick inalia kind of hivi. Acha nikuwekee hapa. Inafaa inalia na kick kwa pamoja, eh. Kwa pamoja zote. So after kuweka kick na hiyo au kabele, so nikapiga snare. Snare ilikuwa inakaa hivi, eh. Hiyo ndo snare yetu, eh. Snare yetu inaitwa clang snare. Inaitwa clang snare. So kuunganisha snare na kick na hiyo shakers bell plus na shakers zote. So nikaja nikapiga kitu ingine hapa hivi. So nikapiga hii hapa, hii hapa ni sticks, eh. Kama hiyo moja, kwa sababu ni rumba na ni zouk bongo, eh. So kama ni rumba lazima vitu kama hizo zikuwe ndani. Lazima vitu kama hizo zikuwe. So hiyo kitu ilikuwa inapiga hiyo plus shakers, shakers bell zote zinapigwa kwa pamoja, zinaunganika zote. So after that nikapiga kitu inakaa hivi. Sawa. So nikiunganisha zote kick, snare, shakers, na hiyo shakers bell na hiyo hi-hats zote zinakaa hivi. Zote zinakaa hivyo. So hizo zote ni percussion peke yake, ni kick na hizo zingine zote. So nikaja nikapiga bass. Bassline, eh? Bassline nikapiga kitu simple tu. Kitu tu simple ila ambayo inaweza pigika na mtu yote. So nikacheza kitu inakaa hivi kwenye bass. Bass nicheza tu hiyo peke yake. So after that nikacheza kitu inaitwa sub bass, eh? Hapa kwa intro. Sub bass ilikuwa inalia hivyo kwenye intro. So kwa hizo vitu zote tukiunganisha muziki yetu ikawa inakaa hivi. Nice. So kwenye intro nilijaribu ku come up na kitu inakaa hivi, kakitu nikacheza sticks. Sticks alafu ndo roll ikaingia. Sticks. So kuna sticks hapa hivi, eh. Kuna sticks hapa hivi. Alafu hapo chini yake nikaweka roll, eh. Roll ndo hii hapa. So nikiziunganisha zote mbili zinakaa hivi. Sawa. So hiyo ilikuwa ni beat peke yake. Hiyo ilikuwa ni beat peke yake.
So vocal next nitakuwa naonesha the way ya kumix vocal, kuzilevelize, kumix kila kitu. Leo nilikuwa naonesha tu the way nili come up na hii beat, instrumental. So vocal za msanii wetu ambao ni Luga Boy zilikuwa zina sound.
Wangu kasuku namlaga bila tasupu, nampigania kwa mututu, hata akiona simjali mutu, nikajipa likizo oh. Nisha
Hiyo ndo vocal, eh? So to mix vocal plus na instrumental tusikie na sound aje.
Ndege wangu kasuku, namlaga bila tasupu, nampigania kwa mututu, hata akiona simjali mutu, nikajipa likizo oh. Nishapata jiko oh. Kalivona kilo oh. Kajaliwa joto oh. My number one.
So hivyo ndo track nili come up na hiyo track na msanii akaweka vocals. So nilikuwa naonyesha tu some of things nilikuwa natumia ama nilitumia hiyo siku. In case unataka tusaidiane hapa na pale ama unataka tuongeleshane ama any advice, kuna namba itakuwa hapo chini, namba yangu itakuwa hapo chini ama my links zote ambazo unaweza nipata nazo social media zote. Mimi naitwa Kevo Ali, hapa niko ndani ya W Records, na next time nitakuwa naonyesha the way ya kumix vocal peke yake. Leo nilikuwa naonyesha tu instrumental, the way nili come up na hiyo idea. Next time nitakuwa naonyesha the way ya kumix vocal, kupeana master kwa Logic na kwa Cubase, wale ambao wanatumia Logic na wale ambao wanatumia Cubase, nitakuwa naonyesha next time the way tunafanya. Thanks mazee, nashukuru sana. Big up.